Kama mwezi usingekuwepo, kungekuwa na masaa machache sana, 6 mpaka 8 kumaliza siku. Kama mwezi usingekuwepo, kungekuwa ni sehemu hatarishi sana hapa duniani kwa binadamu kuishi, kwa sababu ya jua kali na ile mionzi ingesababisha viumbe wote kuteketea. Kama mwezi usingekuwepo duniani, kungekuwa hakuna kupwa na kujaa kwa maji, tusingepata upepo mzuri wala ubaridi. Kwa nini Mungu ameviweka vyote viwili na vinafanya kazi kwa pamoja, jua mchana, mwezi usiku, na vinafanya siku iwe ndefu? Kwa mimi ninavyofikiria, kila mtu lazima jua la utosi limwakie. Jina langu mimi naitwa Sarah Jordea, the Earth.
Ndo hichi nilichokuwa nakizungumza kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu moyo wangu mimi. Yaani Mwenyezi Mungu alivyokuwa ameniumba mimi nafurahi. Kwa sababu mimi ningetaka kuwa mtu yoyote, ningekuwa. Mimi ningetaka kuwa jambazi, ningekuwa. Mimi ningetaka kuwa mtu yoyote katika hii dunia, ningesababisha ovu lolote, kwa sababu nobody was there. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza akanijaji kwa ukali, unafanya nini hicho? Au hamna mtu, sasa hapo umekwama nini? Tufanyeje? Kwa hiyo nilikuwa nakutana na watu wengi. Na nimeshakutana na watu wengi, vishawishi vingi. Watu wengine waaminifu, wengine sio waaminifu, wengine hivyo hivyo, pamoja na kwamba sisi hatuna kitu, walikuwa wanasadiki hata kutuibia hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napitia maisha fulani ambayo yani nikasema bwana, yani kuna siku nilikuwa nasema yani hapa chochote kinachotokea mbele mimi nafanya. Yani akitokea mtu yoyote akasema bwana tunatakiwa tupush hichi, sijui tupeleke hiki, sijui tufanye hiki, mimi nafanya. Kwa sababu nikiangalia nyuma hakuna anayenipigia simu anayeniuliza unaendeleaje, hakuna anayenisumbua nitumie 200. Niko mimi kama mimi. Kwa yani kwa nikawa najiona yani ni man alone, ni mimi mwenyewe yani. Hapa inabidi sasa cha kufanya ni focus kuyapambania tu maisha yangu. Unaona? Nakumbuka nilikutana na marafiki baadhi. Walikuwa ni marafiki ambao wa tofauti sana. Kwa sababu unajua rafiki ambaye ameishi na wazazi wote wawili alafu akawa kwenye kundi baya, ni rafiki ambaye unaweza ukamshauri na asikuelewe chochote. Lakini sasa mimi nikawa naona mbona kuna watu wanafanya vitu vizuri na wanafanikiwa na wanapambana. Mimi ni mtu ambaye nasoma sana novels. Najitahidi sana kusoma vitu vingi sana mtandaoni. Ni mtu ambaye nafuatilia duniani kwa ukaribu sana, kwa sababu napenda kujua watu waliofanikiwa wamekaaje. Nasomaga vitabu mbalimbali. Nakumbuka kuna kitabu fulani hivi niliwahi kusoma, nikapataga msemo mmoja ambao uliwahi kunipa nguvu sana. Ule msemo napenda kuutumia siku zote katika maisha yangu. Ule msemo unasema kwamba success is something you attract by the person who you become. Yani kwamba mafanikio ni vile yanakuja wewe unavyokuwa unajiweka. Yani vile unavyokuwa unayavuta ndivyo yanavyokuwa yanaenda kuwa kwenye uhalisia. Yani kile kitu ambacho unakitengeneza kwenye kichwa ndo kitu ambacho halisia kitaweza kuja kuwa. Kwa hiyo nikawa nasoma najifunza watu walivyofanikiwa, naona kabisa kuna watu walianza zero, hawakuwa na kitu, wakafika sehemu kubwa. Kwa hiyo sikuwahi kukata tamaa kwenye music. Kwa hiyo chochote nilichokuwa nakifanya, nafanya like a big artist. Nilikuwa na ile, yani, na ile conscious imekaa kwenye kichwa kwamba mimi ni msanii mzuri na ni msanii ambaye nina upendo, ni mstaarabu na natakiwa ninyooke kwenye mazingira haya. Kwa hata nilivyokuwa nakutana na watu wengine unakuta kweli wasanii wengi wengine wana maisha tofauti. Mimi sikuwahi kufuatana nayo. Na kuanzia hapo mimi maisha yangu yalikuwaga ni man alone. Mimi huwezi kukuta eti ni mtu ambaye naenda kujichanganya pasipokuwa na sababu yoyote. Mimi ni mwanamuziki lakini huwezi kunikuta club. No, mimi situmiagi pombe. Yaani toka kipindi kile babu yangu alivyokuwa amepatwa na yale maswaibu sikuwahi kupendaga pombe hata siku moja. Yaani yeah, sometimes. Yaani inakuwaje kivipi? Siendi club kwenda kukaa kunywa. Yaani mimi siwezi kwenda tu club pale nimeagiza vinywaji vyangu nipo juu ya meza nimekunywa. Mimi ukiniona nipo club, yani kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye kinahusiana na muziki, either performance, either kitu chochote, connection. Hiyo nikimaliza hapo ni nyumbani.
Ngoja nikumbuke kama kweli nishawahi kwenda kwa mganga. Siwezi kusema kwamba sikuwahi kwenda kwa mganga. Nakumbuka niliendaga nilipokuwaga mdogo, lakini ilikuwa sio kuhusu muziki. Ilikuwaga no, sio kuloga. Nilienda kumtafuta mwizi. Niliwahi kukabidhiwa simu fulani hivi, afu ile simu bahati mbaya ikaibiwa. Ilikuwa tu tupo watoto wengi tunacheza, ni udogoni pia hiyo. Tulikuwa tunacheza tu. Sasa pale nje wakawa wamekuja vijana tofauti tofauti. Afu simu ndo nilikuwa nimekabidhiwa mimi sasa. Kwamba hii simu kaa nayo, mtu fulani labda atakupigia wewe uwe nayo karibu. Na kipindi hicho unajua ukinunuliwa simu, soma siara. Sasa sisi katika kucheza mpira, nikawa nimeiweka tu kibarazani hivi pale nyumbani. Nimeiweka. Baada ya muda fulani hivi nakuta simu siioni. Tafuta, uliza wapi. Sasa mimi nikaanza kupata hofu kubwa sana, hii simu itakuwaje, mimi nitafanyaje? Itakuwaje? Nakumbuka alikuja blaza mmoja akasema mimi namjua kuna mtaalamu yupo hapo tu chini nyumba ya nyuma hapo. Huyo mtaalamu bwana ana uwezo wa kujua nani aliyechukua simu. Na mimi kwa sababu naitaka hiyo simu ya watu irudi. Mimi nikaenda. Kufika. Sasa nikuchekeshe, nilivyoenda pale mganga ana vidude vyake fulani hivi vikolokolo. Kwa hiyo akawa ananiambia aliyekuibia unamjua? Nikamwambia simjui. Akaniambia nitajie majina yao. Nikamtajia majina kama 7. Kwa hiyo akawa mganga anasema nikitaja jina la kwanza kikilia hichi kikorokoro, huyo ndo mwenyewe, kisipolia sio mwenyewe. Kwa hiyo tunataja Juma, kimya. Shabani, Hamisi, kinazidi kulia zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuona kumbe huyu Hamisi ndo anakaribiana na wizi sasa. Ina maana kama hao wengine imelia, inayolia kwa nguvu ndo hiyo hiyo. Basi mimi hapo nimekaa tension, nakwambia nipo pale nasubiria majibu. Mwisho wa siku kuna mtu mmoja akasema, mwingine nani hujamtaja? Nikamwambia kuna jamaa mmoja mweupe mweupe hivi sijamtaja hapa, ila simjui jina lake, ila ni mweupe. Akasema sawa, tumwandike kijana mweupe. Bwana hiyo korokoro ilivyofika kwa huyo kijana mweupe ililia vibaya sana. Mganga akasema ndo huyu. Sasa sharti nalokupa, ukitoka hapo usirudi, ila mwizi ndo huyu. Unaona? Nikawa nimeondoka pale na madogo janja wenzangu pale, tushajua mtu mweupe ni nani kwa sababu ndo tulikuwa tunacheza nao pale. Tukajua tu huyu ni mtu fulani huyu. Sasa tunaenda moja kwa moja mpaka kwao. Tumefika kwao tukamwambia wewe mwizi umeiba simu. Na kweli yule dogo kidogo ana uashiria fulani hivi, alikuwa kidogo hajatulia tulia. Vikesikesi vya mtaani vikitokea yumo. Kwa hiyo sasa na hiyo mganga alivyoongezea, nguvu ikawa kubwa huyu mwizi. Tuka nani pale basi mama yake akaja juu, simu ikatakiwa kulipwa, akaja nyumbani pale, lakini wakalipa. Ya, wakalipa, lakini toka hapo nilijuaga tu amna mganga. Amna mganga. Yaani in short yule jamaa hatukuaga tunaongea tena vizuri, lakini mimi najuaga nilikuaga ni masuala fulani tu ya utoto, kwa hiyo sidhani hadi mpaka eti leo atakuaga anawaza kile kitu. Umeona? Yeah.
Tuongelee kwenye swala zima la mahusiano. Una date au una mchumba?
Umekuja mpaka kwenye mahusiano. Sawa, kwenye mahusiano nilikuwa na date before, lakini no sijajihusisha bado kwa sasa hivi, kwa sababu baada ya kutoka kwenye date ya kwanza niligundua kuna vitu ambavyo natakiwa nivirekebishe ili niweze kuingia kwenye mahusiano. Na mimi ni mtu ambaye nimekaa bila mahusiano kwa muda mrefu, kwa sababu mimi ni mtu wa spirit, spiana na moyo.
Spirit unamaanisha kiroho sana,
Yaani naweza nikasema hivyo.
kwamba unasali sana.
Kusali hamna mtu ambaye asali. Kila mtu anasali. Hata mimi nasali, lakini ninavyomaanisha spirit ni mtu ambaye na hisia ziko juu. Yaani ninaweza nikakifeel kitu kwamba this is real and this is fake. Kwa hiyo moyo wangu wenyewe kama umefika kwenye hiyo hatua, ina maana na uwezo kujua kwamba huyu ni mwanamke ambaye natakiwa ni date naye na huyu ni mwanamke ambaye mimi siwezi kudate naye. I can feel it.
Huyu wa kwanza ambaye mmeachana naye, changamoto gani ulipitia?
Nadhani niliachana naye kwa sababu mimi ni mwanamuziki na yeye ni raia wa kawaida.
Kwa hiyo huwezi kudate na mtu ambaye sio msanii.
No, naweza kudate, lakini kwa Tanzania inakuwaga ina ugumu sana kwa mwanamke wa kawaida kuaccept mazingira ya kimwanamuziki. Umeona? Yaani nilichokuja kukisoma ni kwamba unakuta mwanamke ambaye yupo sasa hivi muda huu uswahilini, uswazi kwetu huko, ni mwanamke ambaye anahitaji kumpata mwanaume wake, mpange hata chumba kimoja, Muweke TV, mnunue sijui vingamuzi, muweke na madumu yenu ya maji, muweke na kochi, basi mtafute mtoto. For me, mimi nilikuwa naona kabisa this is not life. Hii ni sehemu ya kujishika tu. Ni sehemu ambayo hatakiwi mwanadamu yoyote kuishi. Chumba kimoja, sijui mke, watoto, sio sehemu ambayo mwanadamu anatakiwa aishi. Hiyo ni sehemu tu ya kujihifadhi ili kukufikishia malengo yale ambayo unatamani kuwa. Kwa hiyo ikawa kwenye mahusiano yangu nikawa naona kabisa nitakachokifanya kitakuwa kwanza hakiko sawa kwa mwenzangu, kwa sababu mimi napambania ndoto zangu. Na ninapopambania ndoto zangu mimi huwaga sitaki mtu yote akae mbele yangu. Yaani ninachoamini ni kwamba natakiwa ni focus, ni make it. Umeona? Sasa sometimes inafika hatua yule mwanamke wako ambaye unakuwa naye au mpenzi wako anakuwa anatamani awe na wewe vile muwe pamoja. Unajua, alafu mwanamke ni mtu fulani hivi, naweza nikasema mwanamke ukiwa vile unavyomtreat ndo anavyotaka iwe. Unaona? Alafu mimi ni mtu fulani mwenye upendo sana. Lakini ukiachana na upendo pia ni mtu ambaye nina huruma. Kwa hiyo mimi kudate na mwanamke alafu nikawa kama vile namkosea heshima au kama vile anajisikia vibaya, ilikuwa inanifanya najisikia vibaya mimi pia. Sababu unakuta yeye anaumia, wewe unaenda kufanya kazi, wewe unachukulia kama sehemu tu ya kazi. Utakutana na watu wengine wa kazini ambao pia na wenyewe labda ni wanawake, utabidi ufanye nao kazi, lakini mwenzako anakuwa yani hana hata furaha na wewe. Na kati mimi binafsi najijua kabisa mimi kwenye moyo wangu, mimi popote ninapotaka niwe, yani hapo inayotakiwa itawale ni furaha. Hivyo vingine negative energy mimi sitaki katika maisha yangu. Kwa hiyo nika feel maybe this is not my time. Yeah. Kwa hiyo
Sasa hivi utakuwa single mpaka utakapo succeed.
hamna, siwezi kuwa single mpaka nitakapofanikiwa. Kwa sababu kama nilivyosema mimi ni mtu wa spirit. Mimi naamini mtu wangu nakuja kumpata kwenye kazi. Yaani nitampata mtu ambaye tunakutana kwenye kazi. Yeah, na tukikutana tu nitajua tu. Naamini hivyo, yani nitajua tu kwamba huyu hapa ndo
Mafanikio gani umeshapata kwenye muziki?
kwenye muziki. Hadi kuwa hapa tu ni mafanikio. Yeah, yani kuwa hapa tu wewe unanioji hivi ni mafanikio ambao pengine watu wengi walitamani kuwa hapa nilipofika. Na mafanikio siku zote huwezi ukayaelezea. Mafanikio ni process, ni consistency. Unapoanza hatua moja kwenda nyingine, nyingine, nyingine. Nilikuja hapa Dar, mimi sijuani hata na mtu mmoja, alinileta tu rafiki yangu. Lakini sasa hivi mimi nina watu wengi sana kwenye mkono wangu hapa Dar es Salaam. Yaani kwenye ofisi nyingi ambazo zipo, at least na wewe kwenye contact zako unasema na mtu hata yupo serikalini, na watu ambao hata nikisema hivi mtu anaweza kanisikiliza tukafanya kitu. Yeah.
Tanzania una role model labda ambaye unamfuatilia?
Kwa Tanzania role model kiukweli I say sijawahi kushawishika.
Kwa hiyo hakuna mwimbaji ambaye anakuvutia?
Wananivutia waimbaji wote. Yaani wote wanaimba vizuri, wanafanya vizuri kwenye nafasi zao. Kila msanii hapa Bongo ni mkali kwenye nafasi yake. Because I know the hustling. Mimi najua yani mpaka mtu unamuona vile anatamba, najua wengine wamepitia mpaka njia ambazo si.
Hakuna hata mmoja ambaye unaweza kusema I want to be like.
Kwa Bongo hapana. Kwa Bongo hapana. Kiukweli kutaka kuwa kama mtu fulani kwa Bongo mimi bado sijawaza. Nje yupo. Nje ni Chris Brown. Yeah. Yeah.
Unaweza uka
Kwanza kabisa mimi nipende kuwashauri vijana wenzangu. Yaani katika kitu ambacho hawataki kukifanya katika maisha yao ni kuwa na wazo la kufeli. Yaani ukishakuwa na wazo la kufeli, haya mengine yote yatakukuta. Yaani kama kujiondoa duniani. Alafu kitu kikubwa ambacho mimi napenda kuwashauri pia vijana wenzangu, mimi ni mtu ambaye pia naamini natakiwa niwe nguzo au niwe mfano kwa wengine ambao wanakuja. Na nashukuru sasa hivi watoto wengi ambao hawana baba hawana mama wanakolelewa wanafundishwa vizuri, na wengi wao tayari wameshaanza kupata ajira katika sehemu nyanja mbalimbali za serikali na binafsi. Hizo vitu ambavyo naamini kabisa watakuja kuwasaidia wenzao pia. Kama mimi ninavyo fight, naamini kabisa ya kuna familia fulani inahitaji siku moja ipate msaada. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza kabisa ukitaka ufanikiwe, kwanza uwe na mwanga. Yaani uwe na kitu ambacho kitakulazimisha ufanye. Yaani usiwe ni mtu ambaye unataka kumuigia mtu fulani. Kwa mfano kama mimi ninachokifanya na mimi nafanya mimi binafsi. Yaani siingiliani na mtu yoyote, sikopi mtu yoyote, hususan kama Tanzania ndo si muda mwingine hata nasikiliza kupata tu idea, lakini Natamani kujitengeneza mimi. Ndio maana nikamchagua role model Chris Brown kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya performance kweli hapa duniani. Yaani kwenye zile anga za kina Michael Jackson, anga za kina nani, au kina Jason Derulo, yani anga hizo ni watu ambao unajua ni wachache sana eh. Mtu anafanya performance, anaimba, anacheza, anafanya mchezo wowote kwenye mziki, anaweza ka-act. Hicho ndo kitu ambacho mimi kwa Bongo nimekiona kimefanyaje? Kimekosekana. Kweli Bongo kuna wasanii ambao wanacheza, lakini sidhani kama wanaweza kufanya muziki ule ambao unahitajika kufanyika kama vile ambavyo wanafanya kina Chris Brown. Lakini kuna wasanii ambao wanafanya miziki tofauti na mizuri, inaenda na wanacheza. Lakini hata wewe mwenyewe nikikuuliza swali ni msanii gani Bongo hapa unaweza ukamcompare na Chris Brown? Unaweza ukamchagua mimi huyu namuona labda ndo anapita zile nyendo umeona? Utapata tu madansa ambao wanaimba nyimbo fulani ambazo ni nzuri kwa aina yake. Lakini yeah. Kwa hiyo natamani kuambia kwamba uwe na kitu ambacho kinakuongoza kila siku. Yaani consistency, naamini sana katika hicho kitu, muendelezo. Yeah, unapotoka hatua moja, hakikisha hatua hiyo hiyo ifungue nyingine ndani. Yaani hakikisha kile unachokifanya kikupe changamoto, kikupe ubize wa kukitafuta hicho unachokifanya. Na kuhusiana na masuala ya nyimbo, tayari nimeachia nyimbo nyingi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeachia nyimbo ambazo zimenipa stage ya kwenda sehemu nyingine, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila siku naamini katika muendelezo, consistency, kwamba jana nilishia hapa, leo nitaendeleza hivi mpaka nitakapokuja kukutana na watu sahihi ambao watatengeneza mziki mimi ambao na ufeel. Mimi naamini nina mziki mmoja mzuri sana kwenye kichwa changu, isipokuwa sasa labda waandalizi ambao ninao kukutana nao, unajua kila mtu na mtu wake, labda bado sijapata ile mtu sahihi. Nikipata mtu sahihi, sio tu Tanzania, yani ni Afrika na dunia kiujumla itanifahamu. Yeah. Natumia G11. Instagram natumia G11, unaandika G E H underscore 11. 11 tu kawaida, 11. Kwa yeah, unaandika G kubwa double E. TikTok kila sehemu ni hilo hilo, YouTube, Apple Music, kwenye digital platform zote utanipata kwa jina hilo hilo G11 kila kona.
Nikiwa na hasira nikitoka kazini, napatwa na furaha nikifika nyumbani. Uzuri wa nyumbani ni mwanamke bwana, sio mwanamke tu, ni mke mwema. Wangu mie, wangu mie, ananipenda haswa. Jamani nyie, jamani nyie, mapenzi matamu bashasha oh. Hasira zinapoa nikiwaga naye, oh, hasira zinapoa nikimwona yeye. Nikipata kidogo anilishi kwa mkono, ananilisha kwa ulimi. Mapaja yake ndiyo masaji, ananikandia mwilini, na chuki zao ndiyo sababu penzi letu kushamili. Yeah.